24 umemaliza kweli Zanzibar hapa?
Ndugu yangu, kisichokuwa na riziki akiliki. Ndo kama ulivyosikia shehe, watu asubuhi tu mapema na ubuyu wa Babu Isa bandarini Dar es Salaam.
Unaondoka zako na wewe.
Sasa Yanga haipo, mimi nasubiri nini ndugu yangu Zanzibar?
Kae kutalii.
Nimekuja kuiangalia timu yangu siku ya kwanza kiwanjani, timu yangu inatoka kwenye mashindano. It's a football, inatokea unaposhindwa kutumia nafasi zako, wenzio wakija wakiattempt wana convert chances zao, wanafunga magoli, ndo kama ilivyokuwa humo ndani. Imeisha 1-3, watu tunaondoka zetu ndugu yangu.
Mbona ukuja toka mapema timu ila wakati inakuja umeamua kuja leo robo finali? Ulikuwa na matumaini makubwa kutinga hatua ya nusu finali?
Yes, nilikuwa na matumaini makubwa nikasema kwa sababu ya shughuli zangu ndogo ndogo nisubiri timu itoke kwenye makundi ianze kwenda kwenye zile hatua za knockout. Ndo kama hivyo, hatua ya kwanza robo finali tumefungwa, tunarudi nyumbani.
Basi bwana, unahisi nini ambacho kimewaangusha wanayanga leo kushinda kwenye mchezo na kutinga hatua nusu finali?
Ni kudharau mashindano. Unajua hatujachukulia mashindano kwa ukubwa kiasi hicho, na sijui ni kwa nini kasumba imewekwa mashindano ya Mapinduzi watu wanayachukulia kawaida. Ukiangalia call up ya wachezaji wa Yanga kuja kwenye haya mashindano, ukiangalia kikosi, ukiangalia line up na wachezaji waliokuwa wamecheza kuanzia mechi ya kwanza, ya pili na ya tatu kwenye makundi na hii ya leo ya robo finali, ni aina ya wachezaji ambao sio regular starter, uwaoni kwenye kikosi cha Yanga week out week in, uwaoni wakicheza ligi kuu ya NBC, uwaoni wakicheza kwenye yale mashindano ya CAF Champions League. Ni wachezaji ambao pengine hata wategemee kuwasikia. Pengine Gift Fred ndo tumemwona anacheza huku, kina Shaibu Mtwita wanacheza Yanga ya chini ya miaka 20. Ukija ukiangalia pale katikati ni wachezaji ambao hawapati nafasi, ni wachezaji wa under 20, under 20. Kwa hiyo pengine ni kama mashindano tukuyachukulia kwa ukubwa, kwa sababu tunasema kama kuna wachezaji wanapatikana wangekuja ndani ya kikosi. Max Nzengeli tumeona mpira umeisha ndo anashuka kwenda kuwapooza wenzie, ya maana ni mchezaji ambaye alikuwa anapatikana hapa lakini ameshindwa kutumika. Kuna wachezaji kama kina Khalid Aucho tunajua hawajapata call up ya national team. Kuna wachezaji kama kina Pacome Zouzoua na kina Yao Kouassi tunajua hawajaitwa na timu zao za taifa. Ni wachezaji ambao tungeweza kuwatumia. Unajua wenzetu Simba tunawacheka, lakini kuna namna wanatengeneza timu yao. Mtu kama Fabrice Luamba Ngoma ni mchezaji mkubwa, tunajua anacheza mashindano yote makubwa, lakini kuanzia Mapinduzi imeanza mechi za makundi amezicheza mechi zote. Kina Chamalon, kila mtu anajua ubora wa Chamalon, kina Firi, kina Onana, tena wamezidi kuwa wa moto. Lakini sisi Yanga ni kama tulikuja kuwajaribu wachezaji wengine ambao tunataka tuone vipaji vyao. Sasa unapo focus kwenye mashindano kuangalia wachezaji wanakupa nini, sio wewe unataka nini kwenye mashindano. Itatokea tu sehemu utaanguka kama leo, pengine leo kama sio ubora wa kina Gift Fred waliokuwa wanaokuwa michomo, pengine tungeweza hata kufungwa tuliweza kumfunga mtani. Ndio hivyo mpira unatokea.
Kama 5.
Tungeweza kufungwa 5 mpaka 6 kwa sababu nafasi wamepata, wenyewe wameshindwa kuconvert nafasi. Sisi angalau unaweza kusema possible chance tumezipata, ni karibu 3, ile ya Mzize, ya bwana Shekani alivyoingia. At least ameingia tunaona kuna kitu. Ndio mpira umeshafungwa. Hii inatoa tu funzo kwa viongozi wa Yanga. Pengine mashindano ya 2025, 24, 25 watachukulia serious. Unajua unapodharau mashindano siku zinaisha, mechi zinaisha, unaweza ukajikuta una kitu. Wote tumeiona Arsenal last season. Ni Arsenal ambayo imecheza vizuri kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu. Lakini ni Arsenal hiyo hiyo ambayo haina kombe lolote, lakini ile Manchester United ambayo tunaisema kila siku ni mbovu, ilikuwa ina Carabao Cup. Kwa hiyo ina maana ukidharau mashindano utakuja kujikuta unacheza vizuri na msimu unaisha hauna kombe. Tumetoka kupoteza Tanga, ngao ya jamii, wote ni mashahidi hapa dhidi ya Mtani. Leo hii tumepoteza Mapinduzi. Mashindano ya FA uyajui, yanaweza kaa tu kama hayo unavyoyaona, pa umepigwa unaondoka. Ligi kuu ya NBC tuko kileleni kwa tofauti ya alama 4 tukilingana michezo. Alama 4 ni wastani wa michezo miwili, ukifungwa mwenzio anakuja anachukua uongozi anaongoza. Kwa hiyo tuache kwanza kudharau mashindano. Kabla hujajua shindano lingine utapata nini, shinda kwanza shindano hili ili mwisho wa msimu useme mimi nilishinda kombe hili na kombe hili, kuliko kucheza vizuri bila kuangalia target, kwa sababu ligi ni marathon. Leo unashinda, kesho unapoteza, hujui chochote kitatokea. Mashindano ya CAF Champions League ni mashindano ambayo pengine sisi tunacheza kule tukitarget labda robo au nusu, target kwenda kuchukua ubingwa. FA wote tunajua unakutana na Simba, unakutana na Singida siku mbaya kiwanjani, unafungwa. Kwa hiyo heshimu kwanza mashindano, wachezaji wanaopatikana walete mashindanoni, waonyeshe kitu. At least tunasema hata kama unawapa wana wadogo waonyeshe vipaji vyao, basi tuone pembeni kule kuna watu. Unamtoa Joyce Lomalisa Mutambala half time unamuingiza Nixon Clement Kibabage. Kuanzia experience kila kitu Lomalisa yuko mbali sana. Pengine Lomalisa angekuwepo angeweza kutuliza tempa, wote tunajua ubora wa Lomalisa kupiga mipira ya cross. Pengine tungeweza kupata chochote kitu. Anafanya substitution, mpira unaanza kipindi cha pili, wenzetu wanaangushwa kwenye box, wanazawadiwa penalty, inapigwa, watu wanaondoka zao. Kwa hiyo tuache kwanza kudharau mashindano, tuheshimu kwanza mashindano hata kama ni labda yana fedha ndogo au hayana ukubwa. Tuheshimu kwanza mashindano, tutafute kitu, mwisho wa msimu tuseme tulishinda 1 2 3 4 5.
Tunasema kwamba kikosi kipana, Yanga mna kikosi kipana, kwa nini hamtaki wachezaji wengine waonyeshe vipaji vyao?
Waonyeshe kwa uwiano, kwa ile balance, sio kuanzia nyuma. Wote ni mashahidi hapa. Kwa mfano mechi iliyokuwa imepita ya mwisho ya kwenye kundi, ni karibu watoto wote, pengine tulikuwa tunamjua tu Ungushi kwenye kikosi kwa ambao tunaangalia mechi kila siku za Yanga. Kwa hiyo kwanza, kama tunataka kuonyesha watu vipaji, tuna kikosi kipana, tuweke nusu kwa nusu. Sio unasema eti una kikosi kipana, Nzengeli yuko juu jukwaani, Nkane yuko jukwaani, Aucho yuko Uganda, ya Okwasi umempa likizo ambayo hujui ina yani anapumzisha nini. Kuna mtu kama Pacome Zouzoua tunajua ni mchezaji bora na anavyoendelea kucheza ndo anavyotengeneza consistency na ubora kwenye miguu yake. Kwa hiyo unapowaamini na kuwapa nafasi bwana wadogo, unaweka unawachanganya na wale wakubwa wenye experience. Unajua experience inapokutana na kitu kipya ndo inakuwa timu moto. Lakini kusema eti unaanza na kina Shaibu Mtita, mbele kina Tamila, kina Mau, unakuwa hujatarget kitu cha maana kwenye mashindano. Sisi hatuwalaumu sana kwa sababu ndo tunajua ni mpira. Pengine angeweza kuwa Aucho, angeweza kuwa Ole wataja wote, na bado tungeweza kupoteza kwa sababu ni mpira wa miguu. Ila tuheshimu kwanza mashindano. Mashabiki tunakuja huku kwa sababu tunaipenda timu yetu na tunajua iko kwenye mashindano. Viongozi, wachezaji wamesafirishwa kuja kushiriki mashindano kwa sababu ni mashindano ambayo timu yanajua ni mashindano yenye umuhimu. Kwa hiyo unapodharau kwa kuweka vikosi ambavyo havieleweki, unawadisappoint mashabiki. Kama sisi tumekuja hivyo, siku ya kwanza tumefungwa, tunarudi bara.
Kwa kuna namna umeathirika kama wewe last born.
Ya, nimeathirika, nilitegemea pengine nione timu yangu ikitoa upinzani, lakini nakuja kugundua kwa aina ya timu iliyokuwepo kwa mechi iliyokuwa naitazama ndani, pengine hata mtani tungekutana naye angelipa kile kisasi tulichompa kwenye ligi kuu ya NBC ya magoli 5-1.
Kwamba 5 angelipa huku.
Sasa kama ni hii timu ambayo imedraw na mtani ilikuwa inafika, tunaona inafika langoni, wanapata chance, ni wenyewe wanashindwa kuweka umakini kukutana na Simba yenye mshambuliaji kama Baleke ambaye hajapewa likizo kama ulivyowapa likizo wa kwako, ina mshambuliaji kama Moses Phiri, wanaosajiliwa wengine wapo, bwana wadogo wale wenye moto moto wapo.
Bakari Sari huyo.
Wale sijui Karabaka, sijui Karabaka. Pengine kuwahi kutoka hata tunalaumu, lakini pengine tungeenda kukutana na maafa makubwa.
Sale huyo.
Hata hawa leo wangekuwa wakatili, Yanga tulikuwa tuna deserve kufungwa hata magoli 4 mpaka 5 kiwanjani.
Hawa APR eh?
Walikuwa wako vizuri sana. Chance tunaona wanazipata wanashindwa. Usifie hata goalkeeper Msheri amefanya kitu, ila unamlaumu mshambuliaji mbona amekosa pale. Kwa hiyo pengine leo tulikuwa tutoke kiwanjani na zile 5G kama tunazopigaga wenzetu, lakini Mungu amesema yaishie kwenye 3-1, yameisha hivyo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu pengine ndo anajua kwa nini tumewahi kutoka. Tusibaki tunalaumu tu, tunalaumu, tunalaumu. Mwisho wa siku tulikuwa tuna deserve kutoka. Tumetoka na tumeridhika kwa tulivyotolewa na hii timu. Kwa sababu magoli yanafungwa wazi kabisa, udauti labda ni mwamuzi alitetereka. Kwa hiyo tumefungwa kihalali, tumetoka kwenye mashindano kihalali, lakini ili ni darasa kwa viongozi waache kudharau mashindano. Unapodharau mashindano wakati ushapoteza ubingwa ngao ya jamii, leo umeondoka kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup, umebakiza mashindano mawili probably ambao unaweza ukashindania. Na hayo mashindano mawili ni marathon, hujui chochote kitatokea. Kwa hiyo tumeshindwa kuheshimu mashindano na tumeondoka kwenye mashindano. Ndio tunasema hivyo, tukutane bandarini na ubuyu Babu Isa ndugu yangu.
Kwa hiyo unanunua ubuyu wa Babu Isa eh?
Unajua lazima upooze ndugu yangu.
Unaondoka na ubuyu ule.
Alafu unajua kitu kinachouma, tunaondoka Jumatatu asubuhi. Yaani I can't imagine asubuhi kesho itakuwaje. Unajua tungefungwa Alhamisi ni katikati ya wiki. Da, kufungwa Jumapili ndugu yangu siku ya ibada, afu ukikumbuka kesho unasafiri kurudi Dar es Salaam, kuna uzito fulani. Tena unarudi Dar es Salaam afu unajua ndugu yangu leo jioni anacheza. Kwa hiyo tumeumizwa, lakini ndio mpira wa miguu. Tunaweza tukaongea tukalaumu, ndio ishatokea. Hakuna namna ya kuirudisha Yanga kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup msimu huu. Ni mpaka kusubiri msimu unaokuja kuangalia kama tutafanya chochote kitu.
Na mtani anaendelea kubonda, na kama ambavyo umesema kesho anacheza na Jamhuri, na amesema kwamba ili kombe analitaka.
Alitake tu, unajua ili kombe kwanza, tutuishie tu kwanza ili kombe kwanza.
Mara hii wewe ulikuwa unalalamika hapa na umeshusha pressure.
Ili kombe kwanza, kwanza ile kombe tu elewa wewe kwanza.
Kwanza nini?
Ili kombe kwanza. Anyway, sisi tumeridhika. Sisi tumeridhika. Mtaani yeye kama analitaka achukue. Yanga saizi unajua lazima nijimwamba fai na kufungwa fungwa tu.
Umetoka lakini tu robo finali.
Of course nimetoka, lakini nipo kwenye mashindano ya FA, niko kwenye mashindano ya ligi kuu ya NBC, naongoza ligi kwa tofauti ya alama 4, niko kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni mashindano makubwa yenye ujazo mkubwa kuliko hata mashindano haya.
Naye yupo huko.
Yupo tutakutana, sisi ni people kama tulivyokutana Novemba 5, tutakutana huko huko April, kama ni kwenye FA, kama ni wapi. Huko anaweza akasema nimemkimbia, sijamkimbia, ila nimekutana na timu bora imenifunga kiwanjani.
Umetaja majembe ambayo Simba yapo pale na haya mengine ambayo yameongezeka sasa hivi. Wewe mtu wa boli bwana Babacar Sarr, mnakuja kukutana naye unaambiwa mwamba huyu hapa.
Ni mchezaji mzuri lakini age go. Unajua mimi siamini kwenye mchezaji age go. Anaweza akawa kweli zamani alifanya mambo makubwa. Unajua yule Boko anacheza Simba saizi, Ukimleta mtu kiwanjani akamuona anaweza akamdharau. Ukimpa statistics, ukimpa ubora wa Bocco aliokuwa akiuendeleza kwenye hii ligi zaidi ya miaka 5, anaweza akamshangaa. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye tayari age go yuko ndani ya kikosi cha Simba. Naweza nikaongea sana.
Age go vipi?
Age go, kwani uone wewe age go mtu kashacheza?
Mbona tumeambiwa mtoto mdogo yule?
Sasa wewe akili za kuambiwa, JK ashasemaga akili za kuambiwa changanya na za kwako. Kama wewe unamuona ni mdogo, unavyomuona kwa muonekano wake, ukiacha hizo, unajua namba zipo, tunaweza kusema mtu ana miaka 18, 19, lakini unavyomuona yule unamuona mdogo.
Mimi naona bado kabisa, na leo nimemshuhudia mazoezini pale.
Labda tunatofautiana macho, lakini kwenye ile picha yao utambulisho, sijamuona live, sijamuona kwenye clip, lakini picha mbili nilizobahatika kumuona ni mtu age go.
Fanya balaa.
Ile picha yuko na Ronaldo, yeye ni age go kuliko Ronaldo kwenye picha.
Mbona alimsumbua kinoma yani.
Alimsumbua wapi bwana zile picha za Mnato? Wewe nikikuonyesha picha ya Mnato ya Ibrahim Bacca na Mkaba Amrabat, unaweza ukadoubt. Nikikuonyesha picha ya Novatus Dismas Kamkwida hivi Amrabat, unaweza ukasema Nova ni bonge la player kuliko Amrabat.
Kwa hiyo ilieditiwa.
Haijaeditiwa, sasa ni moments za kwenye mpira. Onyeshwa clip ambaye ana clear mipira ambayo ilikuwa miguuni kwa Ronaldo. Onyesha clip ambazo ana dribble mipira. Sio unaonyeshwa eti picha. Picha hata mimi naweza nikapiga na Ronaldo kiwanjani, naweza nikapiga na mchezaji yote kiwanjani. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni alikuwa mzuri, lakini sasa hizi age go sidhani kama atawasaidia Simba.
Nikutakie safari njema.
Shukrani sana. Tutakutana, unajua Mpenja TV ni brand kubwa. Tutakutana kwenye ligi kuu ya NBC. Kama ni AFCON sawa, kama ligi kuu ya NBC sawa, lakini shughuli ya Yanga Mapinduzi Cup imeishia hapa.
Imeishia hapa.
Ya, tunaondoka zetu. Sisi wale tunaliacha dimba la Amani.
Kila la heri.
Shukrani sana.